Wakulima wanakusanya mahitaji yao, yanawekwa katika vyama vya msingi ya pembejeo. Yakishawekwa kwenye vyama vya msingi, vyama vikuu vya ushirika vinatangaza tenda. Vikitangaza tenda, mtoa huduma anapewa mkataba, anaenda benki. Benki inampatia LC ya siku 270 ama siku 360 kusubiri msimu wa kilimo, ili mkulima akilima akiuza zile fedha za pembejeo ziweze kupatikana katika kipindi hicho. Hii imesaidia sana kupunguza presha ya upatikanaji wa pembejeo na mikopo kwenye sekta ya kilimo. Bado tunavutana na watu wa benki kwamba hazitoshi, kwa sababu ni chini ya 10% tu hizi zilipo, na nimewaambia watu wa benki mikopo wanayowapa watumishi wa umma na wafanyakazi waipunguze ili wapeleke zaidi kwa wakulima waweze kupata mikopo rahisi. Lakini tumeanza safari kama nchi ya kutengeneza sera ya bima kwenye sekta ya kilimo. Mkulima anakabiliwa na hatari sehemu tatu: shambani, wakati wa uhifadhi, na anapata risk ya price volatility. Kama hivi sasa leo bei ya mahindi imeanguka, na nataka nitumie jukwaa lenu ili niwaambie wakulima wa Tanzania, mmeanza kuvuna, hakikisheni mnahifadhi tu. Wenzetu waliotuzunguka wana hali mbaya, msikimbilie kuuza saizi, vuteni subira miezi miwili tu mitatu, bei ya mahindi itapanda, na wala hatujafunga mipaka. Sasa hivi nimewaambia wafanyabiashara wa Tanzania, nendeni Zambia, nendeni Zimbabwe, nendeni Malawi, mkasaini mikataba, tunatoa export permit bure, kauzeni mahindi, hakuna mtu atakayewazuia. Na leo nimepokea taarifa niwaambie wakulima wa Kagera, tunaipeleka NFRA kwenda kununua mahindi kwa sababu najua mmewahi kuvuna, bei imedondoka. NFRA kuanzia next week itakuwa Kagera kununua mahindi na tutanunua zaidi ya bei iliyoko pale sokoni.